Polisi mjini Nakuru wanazuilia watu watatu walionaswa kwenye kibanda kimoja cha video wakiwa na zaidi ya wanafunzi 50 waliokuwa wakitazama filamu za ngono. Wanafunzi hao walikuwa wametoka shule tofauti, wengi wao wakiwa wamevalia sare za shule. Kama Marian Nyambura anavyotuarifu.
Ni umati uliokusanyika hapa mjini Nakuru punde tu waliposikia kwamba wanafunzi zaidi ya 50 wamekamatwa wakitizama video za ngono mchana peupe. Wengi hapa wakiachwa vinywa wazi huku wakiwataka wazazi na shule za upili kuhakikisha kwamba watoto wanafika makwao pasi na kuzunguka.
Watu fulani hapa Nakuru walienda wakawachukua, wakaenda kuwaonyesha mafunzo mbaya, mafunzo ya pornography ambayo serikali yetu tukufu imekataa.
Wanafunzi hao walipoingia katika duka hilo walisema kwamba wanashiriki michezo ya video almaarufu kama PS. Maafisa wa polisi walichukua hatua na kuwatia mbaroni washukiwa watatu wanaoaminika kuwa wamiliki wa biashara hiyo, moja kwa moja wakiwekwa katika gari hili.
They have not been given their licenses to go and engage in pornography. So that is, as a county, that is an illegality.
Wanafunzi hao wameachiliwa huku washukiwa hao watatu wakitarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.